Teshegeshea inakuja kushukisha ke Bwana. Watu wote bila Yesu wataenda jehanamu. Ara, ara, ara. Ah! Valentine's. Valentine's imekuja hadi kwa nyumba. Kainani huyo amefanya ama ni Baba Makena alikuja na sikujua, lakini hapana. Ate wa maua. Hii Valentine. Valentine. Sasa nilale kwa maua. Unajua sasa siku yenye unajua kupewa maua tena ni lini? Unajua sijaipewa maua. Sasa nashangaa Makena. Lakini huyu ni Makena kwa sababu imagine asubuhi nilitoka, halafu hii ni halafu. Alafu kuna rafu ingine. Nashangaa nitafanya nini? Sasa kwa sababu sasa wacha nione. Lakini maua. Ha? Najiosha na maua. Sasa singekuwa najiosha na manini na mapesa hivyo. Ah, lakini maisha ni kwa sababu unajua date 14 sikupata hata kamaua. Lakini sasa Makena kwa sababu ni mtoto yangu mzuri, amesema nini? Mama yake akuwe na maua. Nakwambia alafu inanipata hadi kwa nyumba. Hii! Makena niliwaambia Makena ni kasichana kazuri. Ha! Makena, sasa unaona njusi hiyo siku ya Valentine ndio nilimwambia hata sikupewa maua, hata baba yake hakukumbuka ati ilikuwa Valentine's Day. Ah, kumbe msichana wangu alikuwa ananipangia mambo mazuri. Makena, Mungu wa mapenzi amenionekania, lakini ni mapenzi ya mzazi. Sasa inaweza kuwa Makena anakunja nguo kwa sababu unaona nyumba iko sawa, imerembeshwa na maua. Sasa niende nione Makena anafanya nini?
Jionyeshe, jionyeshe, jionyeshe. Sasa man, nakwambia hutawahi nikazia, hutawahi nikazia maisha. Hata kunanionyesha nikiingia kwa nyumba tu hivi ananyamaza, ananikaribisha, ananipea
Yaani Makena, kuliko ukue unajaribu kutafuta mabwana, uko hapo unaroga mama yako. Sasa nikikufa utaachwa na nani?
Sharababa cha cha, jionyeshe kula vizuri, ananipeleka hadi kwa bafu. Shakakaka ku Shara sha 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 wakalikukuku kalikukuku. Kuanzia leo asiwahi nikazia maisha yangu. Nikitaka kuingia kwa nyumba saa 8 naingia. Mconfuse akili, nataka akili confusike. Hata hivyo venye namwonyesha hii mapenzi, hii mapenzi hii imconfuse kabisa, imchanganye akili venye hata nikiingia kwa nyumba hivi tu ananionyesha upendo.
Lakini Makena, wacha nikuambie, aki mimi. Ingekuwa mtu anaweza ambiwa arudishe mtoto mali alimutoa, mimi wewe naweza kurudisha. Kwa sababu hizi ni vitu gani unaleta kwa nyumba ya Mkristo? Mimi ndio huyo niko kwa chama, ndio huyo niko kwa vikundi za kanisa, alafu ndio huyo mimi hata 10% inatoanga kwa Mungu nikikuombea wewe, alafu hizi ndizo unanilipa nazo. Yaani mimi Makena siamini. Kuliko uku umeishi miaka mingi kwa hapa kwa nyumba yangu, hujaienda hata kutafuta mabwana. Unadhani mabwana watakupata hapo ukiroga roga roga mama yako? Yaani imagine mtoto wa miaka 30 ako hapa kwa nyumba tu anasunguka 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 akifikiria venye atakuwa anaingia kwa nyumba usiku. Makena ndio useme mimi natetanga. Natetanga kwa mambo yenye haiko ama mambo iko.
Kuja useme shida zako kwa Kariku.
Sasa nikuulize Makena, tukiongea tu unajua wewe ni mtoto wangu. Hakuna mahali unifanyie mambo yote kama hivi. Na mimi na unajua mimi ndio nimekulea, nilikubeba miezi mingi, alafu saa hii ukuje unifanyie hivyo. Makena, umeiona giza na mwangaza zikipatana, kila kitu inakuja na wakati wake. So hii mambo ya ushetani sijui umetoka wapi.